Habari ndugu mpendwa mfuatiliaji wa mafunzo ya Bolt, na hii ni sehemu ya 8 na itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya mafunzo yangu mimi haya ya mtandao, biashara mtandao ya Bolt, Uber na Farasi. Na kama nilivyoahidi kwamba leo hii nitazungumzia katika hii sehemu ya 8 ni namna gani unaweza ukaikuza akaunti yako. Kama ulivyoona kwamba katika sehemu ya 7 niliwaonyesha ni sababu gani ambazo zinafanya akaunti inakuwa inaita sana. Sasa ikaja ikatokea kwamba swali, je, kwa wale ambao akaunti zao haziiti na zile sababu ambazo nilizitaja katika sehemu ya 7 wao hawakuwa nazo, watafanyaje ili kusudi akaunti zao sasa na zenyewe ziwe ni za moto? Yaani kusema ni za moto ni kauli tu ambayo sisi madereva tunaitumia. Kama wewe sio dereva ndio bado unataka kuja kuwa dereva, basi tunaposema kwamba akaunti ni ya moto, maanake ni akaunti ambayo inapokea request nyingi sana. Inapokea request nyingi, yani kiasi cha kwamba dereva anachoka yeye. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sasa tayari nimeshawaelekeza kwamba system inafanyaje kazi katika kutafuta abiria. Sijui umenielewa, na inazingatia vitu gani. Nimeeleza yote katika sehemu ya 7. Hii ni sehemu ya 8 na ya mwisho kabisa katika mafunzo yangu mimi, kwa maana tena nikitoka hapa nitakuwa tunatoa vidokezo vya hapa na pale, lakini kuhusu mafunzo hapa ndo nimefunga top top, na hivi ndio ni namna gani unaweza sasa ukaikuza akaunti yako. Iwe imedorora, iwe imelala kabisa, upatagi request unalalamika kila siku, iwe yani hupokei kazi, yani kiasi cha kwamba mpaka unaichukia kazi. Sasa hapa leo mimi ndo nakupa mfunuo mzima kabisa wa wewe ufanye nini, ufanye kipi akaunti iwe ya moto na wewe uweze kuifurahia hii kazi ya biashara mtandao kama sisi wengine tunavyoweza kuifurahia. Cha kwanza kabisa inatakiwa uelewe kitu kimoja kwanza. Na wakumbushia kidogo ili wakati nikianza kusema hivi vitu hapa tuelewane. Tuliongelea pointi katika sehemu ya 7. Pointi, ujitengenezee pointi za maeneo tofauti tofauti ndo unapata kazi. Na kama nilivyoongea katika darasa la pili, yani katika darasa la mafunzo ya Bolt sehemu ya pili, niliongelea ni namna gani vile zile asilimia zile ambazo tunaziona hizi acceptance rates na driver score, kwamba ni namna gani zinahesabiwa. Huwa zinahesabiwa baina ya abiria 100 ambao unawapakia. Kwa hiyo kumbe kuna ile utendaji kazi bora ambao ni rates ya star ambayo inatupa sisi abiria. Lakini pia kuna huu utendaji kazi bora ambao pia huwa unahesabiwa na katika points mara nyingi sana wanaangalia between hawa abiria 100. Yaani sisi mahesabu yetu sisi yale ya udereva bora, sijui viwango vya kazi, huwa tunapigiwa mahesabu kila baada ya abiria 100. Kwa hiyo ukipakia abiria 100 leo, kesho ukapakia abiria mmoja atakuwa ni wa 101. Kwa hiyo yule mmoja ambaye alikuwa wa kwanza kabisa huko wa 100, wa 101 kule chini kabisa atatoka. Utakuta labda ni abiria ambaye ulimpakia labda wiki iliyopita, inategemea wewe unapakia abiria ngapi. Lakini abiria kwa mfano ukimpakia leo ili aje afutike kwenye yale mahesabu ya viwango vya kazi yale, inabidi umbebee abiria 100 juu yake. Kama huwezi kunielewa hapa, rudi kwenye somo la pili, ndo nimeelezea hivi. Ndio maana nitaka unifuatilie katika masomo yangu yote ili uje uweze kunielewa hapa mwishoni. Kwa kuwa mahesabu yale ya viwango vya kazi yanapigiwa between abiria 100, baina ya abiria 100 tunaowabeba. Kwa hiyo sasa namna ya kuikuza akaunti yako inabidi kama akaunti tayari umeshaitumia muda mrefu sana, umebeba abiria wengi sana, lakini sasa unataka kuikuza, lazima uikuze baina ya abiria 100 hawa, ili kusudi katika ile kazi ya abiria 100 ambayo utakayofanya ile ndio itakuwa inafanyaje, inaendesha system yako ya upokeaji wa kazi kila siku. Katika zile kazi zako 100 unazozibeba, zile ndio zitadetermine upewe kazi ya wapi, wapi umekwenda, wapi umekanyaga sana, ni zile kazi 100 ambazo unazozibeba. Kwa hivyo kinachotakiwa hapa ni kutengeneza pointi katika kazi 100. Na hizo pointi, kwa kuwa nilishawaambia kabisa kwamba pointi lazima ujitengenezee sehemu tofauti tofauti, hasa zile ambazo zina abiria. Kwa mfano, kwa hapa Dar es Salaam tayari tunajua kabisa maeneo ambayo yana kazi nyingi sana. Labda nikutajie tu, kuna Kariakoo, kuna Posta, kuna Oysterbay ile, Masaki yote ile, Masaki, Msasani, umeona? Ukienda Mbezi ya chini huku, ukienda Sinza, Kinondoni, sio umenielewa? Huko Tegeta na Mbezi kule zipo request lakini zinakuwa sio kama mvua. Tabata zipo request lakini zinakuwa sio kama mvua. Kwa hiyo sasa katika hiki ambacho nakuja kukuelezea hapa, inabidi utengeneze pointi katika yale maeneo ambayo tayari yanakuwa yana kazi nyingi sana. Twende kidogo kidogo tutaelewana. Naona kabisa bado kama nimekuweka kwenye fumbo hivi, lakini utaelewa tu. Akaunti yako si nzito haiti. Alafu watu wanatoka toka tu wanakuwa wanakucheka cheka tu, request inaita yeye anakuangalia tu. Kwa hivyo sasa kama lengo ni kutengeneza pointi, na pointi ambazo inabidi uzitengeneze wewe ni za baina ya wale abiria 100 ambao wao sasa ndo wanashughulika kukutafutia wewe abiria katika maeneo ambayo mara nyingi umeyakanyaga baina ya abiria 100 ambao umewabeba. Unaweza ukawa ulimbeba abiria labda mwezi uliopita huko alienda Chanika, tayari umeshabeba abiria karibia labda 120, 130. Kwa hiyo unakuta wale abiria 100, yule ambaye ulienda Chanika ile pointi yake katika abiria 100 imeshaondoka. Kwa hiyo ile pointi ya sehemu ambayo ulienda, ukishabeba abiria 100 mbele yake, ile pointi tayari inafutika. Kwa hiyo system itaanza kukuhesabia pointi ulizokanyaga baina ya abiria 100 ambao utakuwa unawabeba. Sijui umenielewa? Naamini hapo tutaelewana kidogo. Kwa sasa baina ya zile pointi sasa unachotakiwa wewe, account yako imedorora, lazima sasa uue siku hii, siku moja tu uivunje. Na sio kwamba unaivunja eti kwamba utatumia muda mrefu, hapana. Unaweza ukaamua tu, hebu ngoja kipindi hiki cha asubuhi hiki, kuanzia asubuhi labda saa 12 ufanye kazi. Alafu ikishafika mida saa 3 saa 4, kwa sababu kazi zinakuwa hazipo sana, basi wewe hapa ndo uingie kwenye zoezi lako la kutaka kuikuza akaunti. Unaikuzaje sasa? Tega sikio makini, tega sikio kwa makini. Kwa kuwa point ndo kitu cha kwanza kabisa na ni muhimu kabisa katika dereva kuweza kupokea kazi nyingi. Kwa hivyo inabidi wewe ujitengenezee point. Na katika hivi kujitengenezea point, inachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Na hili ninaloliongea hapa hata kwa wale ambao viwango vyao, yani unakuta upande labda huku ili upande wa drive score, ili uweze kufungiwa akaunti yako labda ifungiwe kabisa, ukifika 50% ina maana wewe unafungiwa kabisa, kwa sababu unaonekana ni dereva ambaye umefanyaje, huna uelewa. Na upande huku wa acceptance rate inabidi mwisho 60, ina maana ukivuka 60 wanakufungia masaa 24. Kwa hiyo kwa wale wote ambao tayari amechukua akaunti alafu viwango vyake vipo chini sana, labda huku ana 53 kwa drive score, alafu huku hivi labda ana 63. Kwa hiyo anahofia abiria anaweza akarequest alafu akaja akacancel, vile viwango vikafanyaje, vikashuka, akafungiwa akaunti. Kwa hiyo naye aingie hapa kwenye hili somo, naye linamuhusu. Linafanyaje? Hili somo pia naye linamuhusu, kwa sababu anaelekea kuikuza akaunti yake, cha kwanza kiviwango vya kazi, cha pili kiutendaji bora wa kazi. Kwa hivyo sasa unachotakiwa kufanya, asubuhi fanya kazi zako kama kawaida, lakini inabidi uandae shilingi kama 30,000 hivi ya kuwalipa Bolt. Kwa nini nakwambia walipe Bolt? Inabidi sasa uanze kufanya jukumu la kuanza kujirequest, either kutumia simu yako ama kama una simu mbili basi tumia ile simu ya pili, kwa sababu ukitumia simu yako, kama kuna ofa yoyote ambayo ipo inaendelea kwenye simu yako, either ofa ya bango, kuna watu wengine ambao wameweka mabango yale, alafu kuna ofa nyingine hizi ambazo zinatokea daily, yani kwamba kuna kipindi wiki unaambiwa kuna 60,000, kuna 30,000, kuna 15,000. Ukiwa yani kama hauna zile ofa, tumia simu yako. Lakini kama zile ofa unazo, tumia simu nyingine, kwa sababu unapotumia simu yako ile ofa hutaweza kuipata kwa sababu itaonekana kwamba umejirequest. Lakini lengo sio kwamba sisi tuchukue zile ofa, lengo ni kutaka kuikuza account. Kwa hiyo lengo kama ni kutaka kuikuza account, na kama nilivyokuambia zile pointi ili zikupe kazi zinahesabiwa baina ya wale abiria 100 ambao utakuwa umewabeba. Kwa hivyo utachotakiwa kufanya ni kwamba mathalan upo wapi, unakaa wapi? Either labda unakaa Tegeta ama Buza, kwa sababu mimi najua Buza kuna kazi. Basi kitu cha kwanza kabisa inabidi ujirequest umbali mfupi sana. Yaani kwenye bajaji jirequest umbali wa 2000 tu. Yaani jirequest kama kutoka hapa na yani hatua kadhaa tu, yani sehemu ambayo unapoenda kuishia unapaona kwa macho, pasiwe ni mbali, ila isome 2000 tu. Sijui umenielewa kwenye bajaji. Lakini kwenye pikipiki inabidi ajirequest umbali wa buku. Kwa hivyo kwa mfano sasa ndo tunaanza kuchukulia mfano katika maeneo ya kazi. Either sasa upo labda Sinza. Ukiwa Sinza pale, hebu angalia ni maeneo gani ambayo mara nyingi sana kazi huwa zinapatikana. Unakuja kuona kabisa ni lile eneo la Sinza Mori. Nenda pale Sinza Mori pale. Kasimama hata kwenye mataa ya Sinza Mori, jirequest kutoka kwenye mataa ya Sinza Mori mpaka Kitambaa Cheupe. Utakuwa tayari umejirequest, itasoma 2000 kwenye bajaji, kwenye pikipiki inaweza ikasoma shilingi 1000. Ambayo ikisoma 2000 makato ya Bolt inakuwa ni shilingi 480 kwenye bajaji. Lakini kwenye pikipiki akirequest umbali wa buku itaenda kusoma makato shilingi ngapi? 240. Sio, umenielewa? Kitu gani hapo nataka nije nikuelekeze katika hizo pointi. Kwa hiyo huyu dereva bajaji inabidi atengeneze pointi za kujirequest katika maeneo ambayo huwa yanapokea kazi sana na yanaeleweka. Kazi inabidi ajirequest mara 65, aidha kwa simu yake ama kwa simu nyingine. Anachotakiwa kufanya huyu dereva wa bajaji. Lakini huyu dereva wa pikipiki yeye, kwa sababu yeye ana option kubwa, inabidi ajirequest safari zote 100. Kwa sababu akijirequest safari 100, Ubao wake utasoma 100,000, atasoma kama ameingiza shilingi 100,000. Lakini ile 100,000 ni kwamba yeye alikuwa anatengeneza akaunti yake. Kwa hivyo lile deni ambalo linatokana na 100,000 kwenye pikipiki ambayo ni sawa na shilingi 24,000 inabidi aitoe mfukoni ailipe kule, kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kuikuza akaunti. Utafanyaje sasa? Kwa hiyo pale Sinza pale jirequest zile point. So maana Sinza labda kutoka Mori pale kuna abiria, jirequest pale kutoka labda mataa ya Mori mpaka Kitambaa Cheupe itasoma 2,000. Ukifika pale maliza safari, jipe nyota zote 5, sijui umenielewa. Baada ya hapo jikomentie vizuri pale chini, comment vizuri, dereva yupo pancho sana, sijui umenielewa. Maliza hiyo safari. Baada ya hapo toka hilo eneo, angalia kuna eneo jingine ambalo linakuwa la kazi nyingi sana ambalo ni Mlimani City, sijui umenielewa. Nenda kakae Mlimani City, jirequest kutoka Mlimani City jipeleke tena hata Sinza tu, yani umbali wa 2,000. Sometimes unaweza ukatoka Mlimani City alafu ukasogea hata mbele kidogo tu, au ukajirequest ukaenda Mwenge, itasoma shilingi 2,000 kwa dereva wa bajaji, kwa dereva wa pikipiki itasoma shilingi 1,000. Itakuwa ni kazi ya pili, lakini tayari umetengeneza pointi Sinza Mori ambapo request huwa zinakuwa ni nyingi, na umetengeneza pointi pale Mlimani City ambapo pia request huwa zinakuwa ni nyingi. Kwa hivyo sasa utaenda sehemu nyingine zote ambazo mara nyingi huwa zinapokea request nyingi. Kwa mfano maeneo utaenda Kariakoo, utajirequest request kadhaa, utaenda Posta utajirequest request kadhaa, utatoka hapo utaenda Masaki utajirequest request kadhaa, umeona Msasani ile Oysterbay yote. Baada ya hapo Sinza Kinondoni, Uishe Kilango yote hii, sijui umeelewa, Magomeni, hizo ndo sehemu ambazo ndo zina kazi zetu sisi nyingi sana. Kwa hivyo katika hiyo siku ya kujirequest, andaa kabisa kwamba unapoteza mafuta kwa sababu unachotengeneza wewe ni ugali wako mwenyewe. Kwa hiyo usiogope kupoteza kitu ili upate zaidi, sijui umenielewa. Nenda Magomeni, kama ulikuwa hujui basi maeneo ambayo mimi nakutajia sasa. Nenda Kariakoo, nenda Posta, nenda Masaki, nenda Msasani, Sinza garagaza yote, Kinondoni garagaza yote. Na hiyo Kinondoni yenyewe sio unaenda Kinondoni sehemu nyingine, Kinondoni shamba kule request sasa zinakuwa sio nyingi. Usiende kujirequest maeneo kama yale. Jirequest sehemu ambayo unahisi kabisa kazi nyingi waga unapokea maeneo hayo, ndio nenda kajirequest umbali wa 2,000. Kwa wewe dereva wa bajaji, fanya hivyo katika maeneo ambayo yanaita sana mpaka utimize request 65 za 2,000 mbili. Katika request 100 utajikuta tu umebakiza kama request sijui ni ngapi hapo, itakuwa kama 35. Utakuwa umebakiza request 35, inakuwa sio mbaya sana, kwa sababu wewe dereva wa bajaji ukijirequest request 65 tayari mimi naamini utakuwa umejitengenezea pointi maeneo yote ambayo huwaga yanaongoza kupokea kazi. Usisahau na Tabata. Tabata, Temeke, yani usisahau ni sehemu ni nyingi. Kwa hiyo utaangalia tu kwamba sasa hivi ngoja, alafu wakati unajirequest, ukimaliza kujirequest sio lazima uzime data. Acha ili abiria mwingine kama ata request mpeleke hiyo sehemu atakayoenda, huenda akakusaidia wewe katika kulipa mafuta, kwamba kuenda ile sehemu nyingine ambayo ilibidi uende wa kuchoma mafuta ili uende kujirequest. Hili zoezi lifanye ndani ya siku moja tu. Kwa hiyo dereva wa bajaji jirequest request 65, alafu huyu dereva wa pikipiki inabidi ajirequest request 100, ambapo sasa kama atamaliza kujirequest request 100 bila kucancel yoyote ile, tayari viwango vyake vitakuwa ni 100% ya 100. Cha kwanza kwenye viwango atakuwa tayari yupo vizuri, alafu cha pili kwenye pointi za kazi atakuwa tayari ana maeneo mengi ambayo tayari ameshayatengenezea pointi ya kazi. Kwa hivyo sasa siku atakayoingia kazini tayari system inakuwa ishamtambua kiupande wa pointi za kazi, anaonekania kwamba ameenda maeneo mengi sana. Kwa hivyo sasa anaweza ukawa upo eneo labda Buza, akatokea abiria wa Sinza, we tayari jana tayari unaonekanika ulienda. Akatokea labda abiria labda wa Kinondoni, we ulienda. Akatokea abiria wa zile sehemu zote ambazo abiria wengi huwa ndo wanapatikana, jitahidi sana kwenda kujirequest, na unaenda unapoteza, utapoteza hela, utapoteza muda wako, lakini lengo lako ni kukuza account. Baada ya kufanya hivyo, siku ya pili yake ukiingia kazini, hakikisha unadamka mapema. Baada ya kuitengeneza akaunti yako hivyo, siku ya pili yake amka mapema. Ukishaamka mapema, hakikisha hata kama wewe ni mtu wa kukanseli kanseli kazi bwana, unaenda nje ya mtandao, hakikisha usirudi nyumbani ama usifunge kazi bila hiyo ubao wako wa Bolt kusoma shilingi 100,000. Kwa sababu gani? Hiyo ni logarithm ambayo hawa Bolt nao wana kiasi ambacho huwaga wanamwangalia dereva wake. Mara nyingi huwa anaingiza kiasi gani kwa siku. Kwa hivyo hata unapoingia kazini, ile system huwa inakupambania kuingiza kile kipato chako ambacho ile logarithm ishazoea kukiona daily kwamba huyu jamaa lazima 100,000 kwanza anafunga kila siku. Kwa hivyo sasa wewe kila siku ukifanya kazi, mwisho wa siku utakuja kuona kwamba Kumbe kuingiza 100,000 ni kitu cha kawaida. Kumbe ni tayari ni system ambayo wewe ulishajitengenezea. Na umejitengenezeaje ni hivyo. Kwa hiyo wale wote ambao akaunti zenu haziiti, ukiona kuna uvivu kidogo wa kutumia chombo chako utamaliza mafuta. Aidha hawa madereva wa magari watamaliza sana mafuta. Toka nyumbani, panda daladala, jirequest ukiwa ndani ya daladala, inaenda sehemu fulani kwenye kituo fulani, shuka. Panda daladala nyingine tena au panda mwendokasi, kwa sababu mwendokasi ndio inaenda umbali mrefu. Kwa unaweza kupanda mwendokasi ya kutokea Kariakoo au inayotokea Posta, ukajirequest Posta, ukaweka labda Posta mpya. Mwendokasi ikifika labda itasimama pale, utaendi trip, utajirequest tena. Kwa hiyo mwendokasi kadi inavyotembea itapita Magomeni, itapita wapi, utakuwa unajirequest hivyo kwa wale ambao wanahofia kupoteza mafuta. Kwa hivyo fanya hivyo katika namna ambayo unaijua wewe, na lazima utaingia hasara ya kuwalipa Bolt na utaingia hasara ya mafuta kutokana na kwamba unachokitengeneza hapo ni ugali wako, na sio kwamba eti kwamba umelazimishwa. Kama hutaki acha, kwa sababu utapokea hizo request zako hizo hizo za kila siku ambazo unazoziamini. Au kama umeendelea kuaminishwa kwamba eti ukubwa wa simu ndio kupokea kazi, kaendelee, jichange tena, uza hiyo simu au nenda ka pop up nyingine huko kaongezee ukubwa wa simu. Bado kazi utaiona ni ngumu bila kufanya haya maelekezo ninayokuambia. Kwa hiyo kwa dereva bajaji kwa shilingi 2000 mbili inabidi ajirequest safari 65, atakuwa ametimiza laki na 25 sijui, kwa sababu kwenye ubao wa Bolt ukitimiza laki na 25 unakuwa na deni la shilingi 30,000. Kwa hiyo atalipa ile 30,000 atatulia. Ila kwa huyu dereva wa pikipiki ana uwezo wa kufanya kazi ya 100,000, atakuwa amebeba abiria 100 tayari, akawa ametengeneza akaunti yake baina ya abiria 100. Kwa hiyo kwa sababu unachokitaka mimi nikwambie kitu, usione ubaili kufanya hivyo. Kuna mtu akaunti yake viwango vinakaribia kufungiwa kabisa. Yeye anakaribia kabisa kufungiwa kiviwango. Lakini yani hata hajui, ana haha. Yani request ikiingia anamuomba abiria ni kwamba asicancel, kwa sababu akicancel viwango vya kazi vitashuka. Viwango vya kazi vimeshuka, vitengeneze kwa staili hii. Umeona kabisa viwango vimeshuka sana. Kwa wale ambao wote wenye tabia ya kucancel, ashazoea anapakia abiria na cancel, viwango vinashuka, viwango vinashuka. Kwa hiyo yeye kama anataka aendelee na hiyo tabia yake ya kucancel, ataua siku moja katika kukuza tu hivyo viwango vya kazi. Alafu baada ya hapo atakuwa anapokea kazi kama kawaida na atazipeleka. Kwa hiyo kwa wale wote ambao tayari hawataki kuonekanika eti kwamba hizi ni punda wa Bolt kama nyie mnavyoitaga kwamba nitaonekanika na wapa sana Bolt. Kwa hiyo jitahidi sana basi uhakikishe kwamba unatengeneza viwango katika wiki tengeneza viwango siku hii moja. Alafu baada ya hapo wiki inayofuata jitahidi kucancel tu kama unavyoweza. Cancel hata kazi 30 bado hutaweza kufungiwa akaunti yako. Kwa sababu gani? Ulitengeneza kwa viwango vya 100% alafu ukaja ukaviua. Kwa hiyo wiki hii unaua viwango, wiki ijayo unatengeneza, japokuwa hilo sio jambo zuri sana. Kwa hiyo ambao unataka kukuza akaunti, kuza kwa staili hiyo. Yaani hata kuwe na kazi ngumu kiasi gani, ukute kuna madereva hata 50 wanalalamika kwamba kazi ni ngumu, basi kwako wewe patakuwa kazi sio ngumu. Kwa hiyo kikubwa, kama hujui ni maeneo gani kazi ambazo zinaita sana, yaani ni maeneo gani unataka uelekezwe, kwanza niambie wewe ni dereva pikipiki, bajaji au gari, ili tuweze kukuelekeza. Nenda sehemu fulani kama Sinza pale kuna pointi zaidi ya 10 au 6 za kujirequest ambazo mara nyingi huwa zinatoa kazi. Cha ajabu ni kwamba unaweza ukaenda katika yale maeneo ya Sinza ukakuta kuna mtu mwingine amekaa eneo ambalo unajua kabisa ile eneo ni hoihahe, hamnaga kazi, lakini kapaki kibajaji chake pale anasubiria. Kwa hivyo ni vyema zaidi aidha hata ukaniuliza, bwana, ni maeneo gani mimi nipo Sinza hapa, nijirequest maeneo gani ambayo yana pointi nzuri nzuri hapa, ili kusudi nije niwe napata kazi. Alafu utatoka hapo utaenda Kinondoni, utaniuliza pia. Utatoka Kinondoni utaenda hata ile Kijitonyama, Mwananyamala, yani vyote hivyo. Hizo ni sehemu ya city center ambapo ndo request zipo hapo, zinazalikana hapo. Ikitokea request nyingine ikakutoa nje ya mji, basi ni bahati mbaya tu au bahati nzuri kiasi kwamba unaweza ukatoka hapo ukapelekwa either Tegeta, alafu Tegeta ukapata safari nyingine ndefu ikakurudisha Sinza huko ambapo tayari ulishatengeneza point. Kwa hiyo inakuwa ni jambo zuri na sina imani kama kuna mtu hajanielewa. Yaani kukuza akaunti, usije ukasema eti kwamba unatoa hela mfukoni umpe mtu. Hakuna mtu ambaye anaweza akakukuzia akaunti, awe ni mfanyakazi wa Bolt, awe ni nani, hakuna atakayeweza kukuzia akaunti zaidi ya wewe mwenyewe. Chunga sana usiliwe hela yako. Hakuna staili nyingine yoyote ya kukuza akaunti zaidi ya hiyo niliyokuambia. Na jitahidi sana baada ya kukuza hiyo, kutengeneza hizo pointi, hakikisha unafanya kazi ubao usome 100,000. Hata kama una tabia ya kucancel, basi wewe utajua baada ya 100,000 kusoma pale ubaoni, wewe utacancel huko siku nyingine. Naamini hapo tumeelewana. Kwa kuwa haya ni mafunzo ya Bolt sehemu ya mwisho kabisa. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa jamani, nimemaliza. Yaani nitakachokuwa natoa hapo mbeleni ni vidokezo. Kama hujui hayo maeneo ambayo ilibidi wewe ujirequest, sasa nitatoa hapo maeneo ambayo yanapokea request kwa wingi Dar es Salaam.
Nitayatoa, nitayaelekeza na nitasema ni sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani, ili wewe wakati unataka kuitengeneza hiyo akaunti yako uende yale maeneo. Na ni hivi mimi nimewaambia bure, lakini mara nyingi mimi nilikuwa nawakuzia watu akaunti na watoza mpaka shilingi 50,000. Naambia bwana nipe 50,000. Alafu ile 50,000 najua bwana mimi natoa tu labda 20,000 hapa, au nachukua, yani najirequest kupitia zile akaunti ambazo zina offer. Safari ya 2000 inaenda kusoma Bukujero, kwa hiyo nakuta ile makato hakuna. Safari, kwa hiyo unajikuta sometimes ile 50,000 yote natia mfukoni, lakini sasa nakuwa nimepoteza siku nzima na kiasi cha pesa ninachokipata kinakuwa labda sio kikubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni vizuri sana kipindi kile ambacho tunatumia aina ya wizi mmoja ulikuwa unaitwa Lokito, ilikuwa ni kirahisi sana, unakaa ndani alafu unamtengenezea mtu akaunti yake na inakuwa inaita sana kwa kuwa umekaa ndani tu. Lakini sasa hivi inakulazimu tena kuweza kutoka na kwenda sehemu tofauti tofauti ambazo zinapokea request ili wewe uweze kwenda kuitengenezea point hiyo account ambayo inafanyaje, inataka kupokea request nyingi. Ukiona hili zoezi kwako wewe ni gumu, nitafute na nitakutoza shilingi 150,000 niweze kukufanyia, lakini nimekuelekeza hapa ni bure kabisa ili uweze kufanya mwenyewe, na baada ya hapo siku ya pili, siku ya tatu utanipa matokeo. Utakuja kuona bora ningejua, ili utakuja kuona bora ningejuaga mapema namna ya kukuza akaunti. Kwa hiyo huwezi ukakuza akaunti kama ulikuwa hujui ni namna gani hizi akaunti zinapokea kazi, zinazingatia vitu gani. Ndio maana katika somo la 7 hapo nimekuelekeza. Kwa hiyo katika hili somo la 8 naamini umeelewa. Kuhusu hii sijui viwango vya kazi vinahesabiwa baina ya abiria 100 katika mafunzo ya Bolt sehemu ya pili nimeeleza. Ndio maana nataka wewe ukiwa ni mgeni, ukiwa ni dereva, anza mafunzo ya Bolt kuanzia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, mpaka ukifika hii sehemu ya hii sehemu, yani mimi hapa ndo mwisho, ndo naagana na nyie ndugu zangu, naagana na nyie. Kwa hiyo nitakuwa tunatoa baadhi ya tips tu kwamba hiki kinafanyika hivi, hiki kinafanyika hivi, hiki kinafanyika hivi, lakini kwenye upande wa mafunzo ya Bolt naamini nimemaliza. Nawatakia kazi njema na ninaomba mrejesho wenu baada ya kuyafanya hayo. Rudi kwenye hii video ili ucomment hapo uweze kueleza na wengine umefanikiwa kwa kiasi gani. Na hili ninachokwambia mimi ni dereva tayari na zaidi ya miaka 3 kwenye hii kazi ya Bolt. Ninachokwambia hiki ninamaanisha na nakijua na akili zangu timamu. Wewe hata ukisema kwamba unaenda kujiunga Bolt kule ofisini, utafundishwa tu request unapokea hivi, unampeleka abiria hivi, usikansel. Mafunzo yameisha hapo. Huwezi ukaelezewa vitu vingi kama nilivyokuelezea mimi. Yaani nimekuelezea in deep, yaani nimechimba. Unajua nimechimba? Yaani sasa yani ni sasa mfanyabiashara ambaye ameendelea sana afu akakuchukua akakupeleka kwa mganga wake. Ndio mimi nilichokifanya. Ni jambo gumu sana, lakini nimeona ngoja tusaidiane. Asanteni sana. Kama ndo mara ya kwanza umetembelea kwenye hii akaunti yangu mimi, usisahau kusubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo kuweza kupata taarifa nyingine mbalimbali kuhusiana na maisha yetu sisi ya madereva na kuhusiana kipato chetu sisi. Asanteni sana, nawakaribisha na nawapenda nyote.